Gen hit them up with this one.
Inaitwa Nguvu ya Dola. Rapper kutokea Canada ambaye makazi yake kimuziki ni nchini Marekani, Drake amenunua mega mansion, mjengo wa kifahari huko Los Angeles, Hidden Hills, mjengo wenye thamani ya pesa za Kimarekani dola milioni 70 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 162. Mjengo huu imeripotiwa na Los Angeles Times, ambao kwa sasa miliki halali ni rapper Drizzy Drake, ulikuwa mwanzoni tangu mwaka 2015 ukimilikiwa na mwimbaji na pia mwandishi aitwa Robbie Williams, na alikuwa akitegemea mjengo huo kuuza kwa dola milioni 85, lakini mara baada ya muda wake kuisha sokoni ndipo rapper Drizzy Drake ameukamata ni kupata kwa pesa dola milioni 70. Huu ni mjengo ambao kabla ya hapo Robbie Williams ye aliununua kwa dola milioni 32.7. Hii ilikuwa ni mwaka wa 2015. Mjengo huu una maajabu yake, una vyumba 10, mabafu 22, garage yenye uwezo wa kupark magari 11, una sehemu ya gym, kuna room kwa ajili ya video game, kuna viwanja vya nje yani outdoor grounds kwa ajili ya michezo mbalimbali kama kikapu, tennis, kuna sehemu ya pool na vitu vingine vya kifahari. Huu ni uwekezaji mwingine ambao Drizzy Drake ameongeza kwenye portfolio yake, kwani ana majengo mengine katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, huko huko Hidden Hills ana estate iliyoko Yolo. Hii alinunua mwaka 2012 kwa pesa za Kimarekani dola milioni 7.7, na pia Beverly Hills alikuwa akirent mjengo wenye thamani ya pesa za Kimarekani dola milioni 65. So unaweza kuona ni kama Los Angeles huko California, huyu jamaa anapelewa sana, licha kwamba pia ana mjengo maana huko Toronto, Canada. Hii hapa ni SNS Management.